Mimi ni Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amesema kuwa muungano wa Kenya Kwanza ndio walio wengi bungeni na wale wa Azimio ndio wachache. Spika Wetangula akisema muungano wa Kenya Kwanza una wabunge 165 na ule wa Azimio wako na wabunge 154. Upande wa Azimio wakisema hawakubaliani na uamuzi ule wa Spika Wetangula na watachukua hatua zingine kutokana na uamuzi ule. Hatimaye Spika Moses Wetangula ameshikilia uamuzi wake wa awali kuwa muungano wa Kenya Kwanza ndio ulio na wabunge wengi na ule wa Azimio uko na wabunge wachache.
The Kenya Kwanza Coalition is the majority party in the House. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in the House. To the extent that I have not received any communication of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party or the Kenya Kwanza Coalition replacing their leadership in the House, the leadership existing as at the end of the last session remains the leadership of this House.
Spika Wetangula akisema kuwa muungano wa Kenya Kwanza uko na wabunge 165 na ule wa Azimio uko na wabunge 154, akisisitiza kuwa mahakama haikutoa uamuzi wa iwapo ni muungano upi ambao uko na wabunge wengi au wachache.
Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party consists of 154 members, computed by adding the membership of the Orange Democratic Movement, Jubilee Party, Wiper Democratic Movement, Kenya African National Union, the Democratic Alliance Party of Kenya, the Kenya Union Party, the United Party of Independent Alliance, and the Movement for Democratic Growth. The Kenya Kwanza Alliance consists of 165 members, computed by adding the membership of the United Democratic Alliance, the Amani National Congress, Ford Kenya, the Service Party, the National Agenda Party of Kenya, the Grand Dream Development Party, the Democratic Party, and the Chama cha Mashinani.
Uamuzi huu ukiwafanya wabunge wa Azimio kuondoka bungeni, huku mbunge wa Suba Millie Odhiambo na aliyewasilisha hoja ile akisema kuwa hawakubaliani na uamuzi ule na kuahidi kuwa kama muungano wa Azimio watachukua hatua zingine.
I want to indicate that as Azimio, we very respectfully disagree. I will not go to the substance, but we very respectfully disagree with your communication. And as Azimio, we are going to take further action until you stop stepping on my mother's pipe. And I respectfully, Mr. Speaker, note your communication.
Huku uchaguzi wa AUC ukitarajiwa kufanyika Jumamosi ijayo huko Addis Ababa, Ethiopia, wagombea wa kinyang'anyiro hicho ambao ni Raila Odinga, Mohamed Yusuf na Richard James wanaendelea kujipigia debe ili kujihakikishia ushindi. Katika uchaguzi huo mataifa 48 yatashiriki huku sita yakisimamishwa kwa muda kutokana na vita na mapinduzi ya kijeshi. Raila Odinga ameendeleza kampeni zake katika mataifa mbalimbali akiungwa mkono na Rais William Ruto na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi aliyewasili Addis Ababa hapo jana akiwa na matumaini kuwa Odinga atashinda katika uchaguzi huo. Frederick Wambua na kina cha taarifa hii.
Kinyang'anyiro cha kumrithi Musa Faki kama mwenyekiti wa AUC ambaye muhula wake unafikia tamati mwaka huu kinaendelea kushika kasi, huku atakayejaza wadhifa huo akitarajiwa kuchaguliwa katika mkutano wa 38 wa AU utakaofanyika Addis Ababa Jumamosi. Marais 48 wanatarajiwa kukongamana nchini Ethiopia, huku pia wakitarajiwa kupiga kura zao kwa njia ya siri. Mataifa ya Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso na Sudan yakisimamishwa kwa muda kutokana na kujihusisha na vita na pia mageuzi ya serikali. Uchaguzi huu unajia baada ya wagombea watatu ambao ni Raila Odinga kutoka Kenya, Yusuf Mohamed wa Djibouti na James Richard kutoka Madagascar Kushiriki katika mjadala Afrika mwezi Disemba mwaka uliopita, kati yao Mohamed Yusuf na Raila Odinga wakionekana kuwa na nguvu zaidi, mmoja wao kuibuka kidedea.
What remains is action. And what I want to promise the African people is that I am going to lead from the front to ensure that we achieve the visions of the founding fathers of our continent.
Katika juhudi za kumuunga mkono Raila Odinga, Rais William Ruto anatarajiwa kuandamana na viongozi wengine serikalini kuelekea Addis Ababa kabla ya siku ya uchaguzi kuwadia, huku mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi tayari akiwa nchini Ethiopia. Siku ya leo Raila Odinga anaendeleza kampeni zake katika taifa la Burundi na Somalia, huku katika miezi kadhaa iliyopita akizuru mataifa ya Afrika Kusini, Mashariki na pia Kaskazini mwa Afrika kujipigia debe, ila kinara huyo wa ODM aliweka wazi kuwa ikiwa ataibuka kidedea basi yuko tayari kuhudumia Afrika, ila akianguka basi ana kinyongo na yuko tayari kurejea nchini.
Si mimi naenda. Nikichaguliwa sawa, nisipochaguliwa sawa.
Mkutano wa Baraza Kuu la Afrika wa 46 unaendelea nchini Ethiopia, ambapo mwenyekiti wa AUC Musa Faki ametoa ujumbe wake na kutaja baadhi ya mafanikio. Ujumbe huo pia ukiwa wa kuaga baraza hilo, hasa ikizingatiwa kuwa muhula wake unatamatika punde tu mwenyekiti mpya atakapochaguliwa. Mgombea kutoka Djibouti Yusuf Mohamed amewasili Addis Ababa akihudhuria kongamano hilo, akiaminika kupata uungwaji mkono zaidi kutoka mataifa ya Kiarabu na wanaozungumza Kifaransa.
I wanted to say farewell to the members, better late than never. Distinguished ambassadors, I want to say thank you to you all.
Mgombea atakayeibuka mshindi anatarajiwa kuzoa kura 33. Raila Odinga mara kwa mara amedokezea tajriba yake na uzoefu wa kuhudumu katika wadhifa huo. Mnamo mwaka 2018 Odinga aliteuliwa kama mwakilishi mkuu wa maendeleo ya miundombinu katika tume ya Umoja wa Afrika kwa mujibu wa ushawishi wake wa kikanda na msimamo wake wa kidiplomasia. Walakini alitimuliwa kutoka kwa jukumu hili mnamo Februari mwaka 2023 kufuatia madai ya kuchochea ghasia.
I have acted as the African Union High Representative on Infrastructure. And in this I know that we have very comprehensive programs in PIDA, Program for Infrastructure Development of the Continent.
Frederick Wambua, Undugu TV.
Asante Wambua. Wahadhiri pamoja na wafanyikazi wengine wa Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa wamesitisha shughuli za masomo pamoja na kutoa huduma katika chuo hicho hadi pale usimamizi wa chuo utakaposhughulikia maslahi yao. Katibu Mkuu wa UASU Daktari Constantine Wasonga akiwataka wahadhiri hawa kutorejea kazini hadi pale suluhu litakapopatikana.
2019 hii university hawakulipa commuter allowance 2020 ya 2 months. Sasa wafanyikazi wanasema wanataka hiyo pesa ilipwe leo. Vile niko hapa leo nitatoka hapa wakishalipa. 2017 2021 CBA tulikaa chini tukazungumza na tulisikizana waongeze marupurupu. Wanasema SRC waliwaambia wasiongeze kitu, na tunasema hatuwezi kaa na marupurupu watu walinegotiate in 2008 ati SRC inawaambia retain hizo old rates. Hii hatutakubali. If you cannot talk to your staff, umeogopa nini? Kwa sababu mimi nikikuja ni mgomo tu. Mimi ukiniona nimeenda inamaanisha vitu zimeharibika. Ukiniona vile nimekuja hapa ni mgomo tu. Tatua hii shida kwa hizi university by the government taking fully the payroll of university workers. We are only 30,000.
The government can manage to pay university workers directly from the exchequer so that the capitation they send to universities is only used for operation and maintenance. The same they do to teachers. The same they do to civil servants. We are not going to allow to be paid from fees paid by students.
Serikali ya Makueni imezindua mtandao wa ardhi unaotarajiwa kuboresha huduma za ardhi katika kaunti hiyo. Inatarajiwa kuwa visa vya ufisadi na migogoro ya mashamba pia vitapungua kupitia utumiaji wa mtandao huo ambao utahakikisha uwazi katika utoaji wa huduma za ardhi. Mtandao huo umezinduliwa na gavana wa kaunti hiyo Mutula Kilonzo Jr. Immaculate Karimi na taarifa kamili.
We say that by the time you're going on strike, it is a time that things need to be resolved, because we have always taken promissory notes with employers, as county governments, with the national government, and even with other national referral hospitals. But that always leads to subsequent strikes. But since 4th of this month, this board and management have been working around time to ensure that the doctors that have not been promoted are promoted, and are going to receive their letters almost after this. We also have the issues of the contract that was affecting the doctors. This has also been resolved, and the issue of discrimination on these doctors, why they can't access medical insurance, why they can't get promoted, has also been resolved. The issues of third-party deductions and the loans have not been remitted. We acknowledge that there was deductions or reductions in the allocation to MTRH, and we believe by the promise of these discussions where Ministry and Treasury has agreed to release the monies, these are all going to be paid. So this is done in goodwill, and we believe that it is not in all honest way to come to MTRH anytime soon to go on another strike. We believe that the commitments we put on paper today will be implemented full and in total.
Samahani, taarifa ile ambayo ameweza kutoka hewani ni ya mgomo wa wale ambao ni madaktari kutoka hospitali ya rufaa ya Moi. Sasa turejelee taarifa ile ambayo nilikuwa nimekupasha hapo awali ya kwamba serikali ya kaunti ya Makueni imezindua mtandao wa ardhi unaotarajiwa kuboresha huduma za ardhi katika kaunti hiyo.
Mizozo ya ardhi ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika kaunti ya Makueni sawa na kaunti zingine imepelekea kaunti hiyo kusaka suluhu kwa tatizo hilo ambayo ni mtandao wa ardhi.
To be the invoice. So I click.
Yes.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mtandao huo, gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr. amesema kuwa kaunti hiyo imeshuhudia migogoro ya mashamba mara kwa mara, ambapo watu wamelalamika kulipia mashamba ingawaje malipo hayo hayapo kwenye rekodi. Mtandao huo unanuia kupunguza au kukomesha visa kama hivyo vya kifisadi.
Kuna watu wengi ambao wamekuja wana malalamishi. Sisi tumekuwa tukilipa, akona receipt, lakini kwa record hiyo pesa haijafika katika county. Such is the same. Wala unakuta watu ni wazee, wale vikongwe. Mtu anataka ameficha title deed mahali kwa mattress. Siku ile anaenda kuuliza title deed yake ama afanye search, anakuta title deed ibadilika kitambo. Nataka kubadilisha haya maneno.
Mtandao huo unanuiwa kumwezesha mmiliki wa ardhi kulipia ada hitajika akiwa alipo bila kutembelea afisi za ardhi, swala ambalo litawasaidia kuepukana na ufisadi.
Enables citizens to be able to register, to be able to apply for permits, to be able to request for clearance and many other land processes. So it means that our citizens will no longer have to come to our offices. Our citizens will no longer have to depend on the 8 to 5 working hours. They can undertake all processes, matters, land at the comfort of their homes.
And the only way to stop wars, public utilities inaenda, churches fighting with one another, churches fighting with the public, project zetu zingine zimekwama kwa sababu ya mambo kama haya. I want to finish these issues.
Sasa wakazi wa Makueni wamesema kuwa wamepata afueni na kuwa wana matarajio kuwa hilo litaleta mabadiliko mema katika sekta hiyo.
Hii itasaidia mtu popote pale atakuwa Atakuwa analipia bila kuja kwa ofisi. Pia tunashukuru gavana wetu kwa kutupatia huu mtandao, sababu mambo kama corruption haitakuwa tena.
Zile za public utility hizo zote wameenda tena wakauza. Tuna mali ya hospitali, hata dams wameuza. Kwanza juzi kulikuwa na kesi ya damu. Kwa hivyo Bwana Gavana atatusaidia sana, kila mtu ajue ile kitu yake na mwananchi ajue zile vitu za public utility.
Tulikuwa na shida ya watu kusema wamepoteza stakabadhi zao, zimefichwa, hazipatikani. Na kwa hali ambayo tumeanza sasa, inamaanisha ya kwamba hakuna mtu yeyote atakuja kusema amepoteza stakabadhi zake kwa sababu zitakuwa katika hali ya mitandao.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Dakika ni 17 baada ya saa 2. Niruhusu niweze kupunga unyunyu kidogo, nikirejea nitakuwa nakupasha mengine, kwa hivyo usicheze mbali.
Kama asemavyo Bwana, niliyajua mahitaji yenu hata kabla ya kuumbwa. Hapa katika runinga ya Undugu tunakupakulia mibaraka teletele kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka kila kukicha na usiku. Na haya yote yanaletwa na viongozi tofauti walio na vipaji vya mahubiri. Na kama vile wengi walivyopaza sauti kama Bartimayo na wakasikika, usikose kuungana nasi tunapopaza sauti na kubisha mbingu itunyeshee baraka. Andaa nafsi yako kupokea kutoka kwa Bwana.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale, utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena kwenye awamu ya pili. Maafisa tabibu kutoka kaunti ya Kirinyaga sasa wanataka gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru kukamatwa kwa kukiuka agizo la mahakama ya leba na uajiri la kuwarejesha kazini matabibu 49. Maafisa wakisema kuwa muda umepita na gavana wa kaunti hiyo hajaonyesha ishara zozote za kuwarejesha kazini matabibu hao.
And today we are very disappointed. We were here today very early so that we can get our members here in Kirinyaga reinstated in their workplaces as was ordered By the Employment and the Labor Relations Court. It must be noted that this is the third time that we are coming here and that there are no orders that are staying the orders of the court in Nyeri that enforced the orders of the Public Service Commission, saying that all the clinical officers that were previously dismissed are reinstated in the service. So as we stand here, the court already reinstated our officers, and what we were coming for were the letters so that they can be allowed back into their facilities to see the good citizens of this county of Kirinyaga. It is also very unfortunate that we as employees, we are always told that we must follow the law, and especially when there are orders of the court. But on the side of the county government, then it looks like this is something that is in their discretion.
Next time, fanya mambo yenye unafaa kufanya. Daktari wakuwalipwe in time, dawa tuletee in time, si kila siku. Alafu tunajua tu hizi dawa mnaweza zikujia. We are used to the PR in the government. Mnacheza PR mchana, mnatuletea dawa, tunasikitika, tunarudi nyumbani, jioni mnakujia. Msikujie tafadhali. Kama ni kazi utufanyie kazi. We don't have to remind you. This is your duty. We are paying you for that.
Zaidi ya familia 100 kutoka Kongowea, kaunti ya Mombasa ziko kwenye hatari ya kubomolewa makazi yao baada ya bwenyenye anayedai umiliki wa ardhi hiyo kuanza kung'oa paa za baadhi ya nyumba zilizoko katika ardhi hiyo. Wakazi hao wakisema kwamba wamekuwa wakimwandikia barua ila hajajibu hata moja. Sasa wanataka serikali kuingililia kati kutatua mzozo huo.
Ni moja kati ya nyumba zilizong'olewa paa usiku chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa usalama. Kumezua tumbo joto miongoni mwa wenyeji wa eneo la Kongowea, kaunti ya Mombasa. Bwenyenye anayedai kumiliki ardhi hiyo amekuwa akiwahangaisha wakazi hao huku akiwa na ulinzi wa polisi.
Kuna bwenyenye hapa ana pesa, anasema ameshinda Kenya. Yeye anaenda anaonga kila mahali, kila mahali. Ana barua ya kubomoa nyumba. Niko hapa miaka 45 kuanzia 1980.
Wakazi hao wakilalamikia kuwa wamekuwa wakiishi kwenye ardhi hiyo tangu miaka ya nyuma.
Tunabomolewa majumba na kisha isitoshe unajengewa ukuta mbele ya mlango ambao kwamba saa yote ni wasiwasi. Hivi kumebomolewa nyumba fulani, tumeambiwa na sisi tujiandae, zinakuja kubomolewa wapate kuuza kwa mabilioni ya pesa kwa mabwenyenye wanaokuja.
Barua 10 na hakujibu hata moja.
Sasa wakiitaka serikali kuingilia kati na kutatua mzozo huo wa kipande cha ardhi, huku tayari naibu wa chifu wa eneo hilo akiwasili kwenye tukio ili kutuliza rabsha iliyokuwa pale.
Unje nyumba ya mtu, mabati uchukue wewe, milango uchukue wewe, pampu ya maji uchukue wewe, na mwishowe wewe unaifanya hii sheria ni hii nchi ni yako, hii nchi si yako.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Wakazi wa eneo la Maragua, kaunti ya Murang'a, wameandaa maandamano wakilalamikia ongezeko la utovu wa usalama katika maeneo hayo, hali ambayo imepelekea visa vya mauaji na kunajisiwa kuongezeka. Wenyeji hao wamewataka maafisa wa usalama kuwakamata wanaohusika na visa hivi na kuhakikisha kuwa wanawachukulia hatua za kisheria. Mary Chalo na taarifa hiyo.
Baada ya mwili wa mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 3 kupatikana umetupwa karibu na mto wa Githanja, eneo la Maragua, kaunti ya Murang'a. Sasa wakazi wa eneo hilo wamefanya maandamano kupinga visa hivi. Mwili wa mtoto huyu ulijaa majeraha na nguo zake kujaa damu, wakazi hawa wakidokeza kuwa mtoto huyu alinajisiwa na kisha kuuawa.
Kufa na uchungu, ulimi wake alikuwa amejiuma juu ulimi alikuwa ametoa, alikuwa amejiuma, ni uchungu wenye alikufa nayo. Na tukiwa hatuna urizi, tunashindwa hata watoto tutalelea wapi. Juu mtoto anaweza toka shule akupate uyuko, badala akae kwako, hata we uko na hofu penye uko utampata mtoto wako ako vipi.
Wakazi hawa waliojawa na ghadhabu walieleza jinsi visa hivi vimekuwa vikitokea, wakitaka maafisa wa polisi kuwajibika na kuwakamata wanaohusika na visa hivi na kisha kuhakikisha kuwa haki inapatikana, wakieleza kuwa kumekuwa na utovu wa usalama katika maeneo hayo.
Tutafanya nini kama hatuna security wa Maua na unatusikia? Kama hatuna security Nyoto unatusikia? Kama unatusikia, tutafanya nini? Wenye wa masikini, watu wa chini tuliambiwa ni mahasora, tunaendelea kuita.
Familia hii ya Elizabeth Wamaitha pia imetoa wito kwa wahisani na serikali kuwasaidia kufanya upasuaji wa kubaini kiini cha kifo cha mtoto huyo.
Eliza anataka kufanyiwa postmortem na mimi kama mama yake sina huo uwezo. Naomba serikali iingilie, inisaidie Eliza afanyiwe postmortem. Kutoka hapo wanisaidie kupanga mazishi ya Eliza.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Mwakilishi wa wodi eneo la Sabaki, kaunti ya Kilifi, Rose Baraka amezindua mpango unaolenga kuimarisha vipaji vya vijana ili kukabiliana samahani na swala la uraibu wa dawa za kulevya na mimba za utotoni. Mwakilishi huyo ameahidi kuwaleta pamoja vijana kupitia michezo katika wadi hiyo ya Sabaki, hasa wasichana walioathirika na mimba za utotoni.
Hii mambo ya kuweka vijana kwa pamoja, na si ni hii ya mpira tu peke yake. Sasa hii bado tunaangalia mbinu nyingine. Kuna talanta tofauti tofauti, kuna wachoraji pia, hao pia tutawatafuta, aina tofauti tofauti. Tunataka tuweke vijana wote kwa pamoja ili tuhakikishe Sabaki yetu mambo ya uhalifu imeisha. Tunataka tuizike kabisa kwa kaburi la sahau. Wasichana sasa nao tumewashikilia kwa sababu naona katika Sabaki, mimi tangu niliingia nilikuja nikashtuka, kumbe Sabaki ndo katika Kilifi County ina lead kwa mimba za mapema. So mimi nimewaweka bega kwa bega ili nihakikishe tunaepukana na hizo mimba za mapema.
Nashukuru kwa privilege yenye ametoa kwetu kama youth. Inakuwa pia ni changamoto, asilimia kubwa ya youth sahii kwa sababu yake tumeingia kwa sports, tumeachana na drugs na vitu kama hivyo. So mimi ningekuomba mama, kama kuna chances kama hizi pia uzidi kutuletea, tutashukuru kama youth, kwa sababu challenge yetu kubwa ni kukaa idle kwa street.
Kutokana na hitaji la soko la maziwa, wakulima wengi nchini wamejitosa katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, wakibaini kuwa kilimo hiki kina faida ikiwa mkulima atafuata njia zifaazo za kilimo. Edwin Muthoka kutoka eneo la Lumbwa, kaunti ya Machakos, amekuwa mkulima wa ng'ombe wa maziwa kwa miaka mingi, almaarufu takriban miaka 15, ambapo anawashauri wakulima wanaoanza kilimo hiki kuwanunua ng'ombe ambao tayari wamezaa ili wawe na uhakika wa aina ya mazao ya mifugo wake. Kwa sasa mkulima huyu ameanza kuangazia kuwafuga ng'ombe wanaotoa maziwa na nyama ili kupata faida maradufu.
Ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ni kilimo kilicho na faida ikiwa mkulima ataangazia njia zifaazo za ufugaji. Kulingana na Edwin Muthoka ambaye amekuwa mkulima wa ng'ombe wa maziwa kwa muda wa miaka 15, kilichomvutia katika kilimo hiki ni kujipatia kipato kutoka kwa soko lililoimarika la maziwa na kutosheleza hitaji la maziwa kwa familia yake.
Maziwa ilinivutia kwa sababu sasa hata mimi mwenyewe nakunywa maziwa, watoto wanakunywa maziwa, na ile ingine nauza. Pia nakuja uza hiyo ng'ombe nikizilemewa na school fees, na nimetoboa bila wasiwasi.
Baada ya kuzaliwa, ndama huchukua muda kati ya miezi 18 na miaka 2 ili aanze kuzaa, kulingana na aina ya ng'ombe. Mkulima huyu anawashauri wakulima wanaoanza kilimo hiki kununua ng'ombe ambao tayari wamezaa ili wawe na uhakika wa aina ya mazao ya mifugo wake.
Unaweza nunua ndogo upate haizai na ulee kwa muda, kwa sababu hujui kuna silent heat na kuna ile active. So nilinunua mzee ndio nijue nitaanza haraka haraka.
Mkulima huyu anaelezea utaratibu wake wa kila siku katika shamba lake na jinsi anavyowatunza mifugo hawa.
Unaamka saa 11 ama saa 12 na nusu unakamua. By saa 12 kasorobo unakuwa umemaliza kazi ya kukamua. Kutoka hapo saa 1 unaenda unapumzika kidogo, saa 1 ikibakia kama tuseme saa 1 unaipatia chakula. Ukiipatia chakula na uweke maji, unaingojea sasa uipatie chakula tena jioni baada ya kukamua.
Ili kuwafikia faida za ufugaji wa ng'ombe hawa, zipo baadhi ya changamoto mkulima anazopitia kama kushambuliwa na wadudu wanaoleta maradhi ya ng'ombe na kupunguza mazao yake kama vile kupe.
Ng'ombe ya maziwa ile changamoto unapata ni kama hauna store ya kuweka chakula. Ile ingine ni wakati ya kiangazi. Lazima uwe una nyasi ambayo umepanda, inachukua muda kabla haijakauka. Tuseme kama Napier grass, tuseme kama Boma Rhodes.
Soko la maziwa katika eneo hili limeimarika ambapo mkulima huuza maziwa yake kwa wanakijiji na katika soko akiuza lita moja kwa shilingi 80.
Maziwa, uuzaji wa maziwa, kuna wale ambao wa jirani wa karibu wanakujia hapa. Haya. Ile ingine inabaki tunapeleka soko ya Kitonyini, ile ingine tunapeleka Mumando. Tuko na mahoteli ambayo tumechukua oda ni kwenda kumwaga.
Baada ya kujitosa katika kilimo hiki kwa miaka kadhaa, mkulima huyu ameanza kuangazia kuwafuga ng'ombe wanaotoa maziwa na nyama ili kupata mazao maradufu, akibaini kuwa baada ya kuzaa kwa mara kadhaa, thamani ya ng'ombe wa maziwa hupungua ikilinganishwa na wale wa nyama.
Maana yake tukikuwa na ng'ombe ya nyama tunauza bei mzuri, lakini ng'ombe ya maziwa ikizeeka kidogo tunauza kama tunatupa. Kwa hivyo sasa tunataka kuchange kutoka ng'ombe ya maziwa ile haswa tuingie hii mixed tunaita polana.
Kulingana na utafiti, kwa mwaka mmoja taifa la Kenya huzalisha takriban lita bilioni 5.2 za maziwa, hili likiashiria asilimia 10 ya maziwa yanayozalishwa barani Afrika na asilimia 35 kwa maziwa inayozalishwa ukanda wa Afrika Mashariki. Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.
Katika michuano ya UEFA barani Ulaya, Real Madrid ilicharaza Manchester City mabao 3-2, Borussia Dortmund ikilaza Sporting Lisbon mabao 3-0.
Gvardiol helps it on. Haaland! 19th minute.